Nini unasema ichukue miezi michache haribike? Nani anazungumza kuhusu kuharibika kwa sana shada? Kuharibika kwako kwa mimba. Si unaona ukiketi Mungu ananionyesha tu hapo unazungumzia mimba, unateta kuhusu mimba itachukua miezi michache iharibike. Alafu Baba Yesu anasema utapitia shida na uzao wako usipotumia divai, mimi nimenawa. Hivyo tu, mimba yako si nzuri.
Ilikuwa Januari
Sikusikii.
Ilikuwa Januari, bwanangu ako na bibi mwingine. Sasa hiyo Januari
Usilete hapa vitina, sema mambo ya mimba.
mimba niko nayo miezi 7.
Nimesema tarehe miezi 7 si nzuri.
Miezi 7.
Nakwambia si wewe uliniambia una mimba. Umeketi pale, Roho Mungu akaninenea na akasema si nzuri. Utumie divai uokoe maisha yako, uokoe tumbo lako, uokoe amani ya Yesu. Haya, simama mara nyingine tena ya mwisho. Haya, keti tena. Oh, hallelujah. Siwezi ona malaika amekuguza hivi na ukose kupona wewe. Sasa utaniuliza na mimi si malaika niguze huku na aguze hapo. Wewe uliguzwa ukapata mimba. Hallelujah. Hallelujah. Uliguzwa ukapata? Sasa ni kurekebisha rekebisha tu kakae sala. Unajua hata kuku ukilalishia mayai huwa inabadilishanga mayai. Mpaka inabadilisha mpaka ione iko joto juu, iko joto chini, inabadilisha. Kuku inabadilishanga mayai for 20 ni siku ngapi? 21? Na mnachunguza kuku mpaka ijifuni. Mpaka mkajua ni 21 days jameni. Hey, hallelujah. Kweli mko wataalamu. Nakwambia kweli. Mambo hiyo ingine inafaa tukae wangapi? Maana kuna sehemu ambayo nafikia inafaa nikuzungumzie. Kwa hivyo ukitaka tu amani ya Yesu, mbolola mwami wanje mbolola, mulisala mbolola mwami wanje mbolola, mulisala mbolola mwami wanje mbolola, mulisala mbolola mwami wanje mbolola. Kwa hivyo utafute divai, ukitumia utajifungua vizuri, hata uchungu hutasikia. Utajifungua katoto kazuri. Na nabii anasema, nakwambia tu hivyo na inaisha. Unajua mimi sifuati mtu mpaka si unaona huyo wabungo wa huko ukiambia akinifuata na maneno mazito. Nabii alisema, nabii alisema, nabii alisema, nabii alisema. Na kama nimempigia simu na shiki ama kwa ndoto, Bishop, si mimi natembeanga kwa ndoto. Natembeanga kwa ndoto. Unalia na utatumia divai. Lakini nakwambia hivyo. Apiga magoti wako amini, lakini utumie divai. Alafu hiyo mambo ingine utafuta nafasi kuja ukae na prophet. Kuna njia za kukuombea. Muombe Bishop kwa jina la Yesu Kristo. Sipendi kuona mtu akilia. Mimi napenda kulia peke yangu.
Asante, tuamini tuombe. Baba yangu, Roho Mtakatifu, Yesu wa Nazareti, wewe ni Jehova. Angalia ni mtoto wako baba yangu, naweka kwa mikono zako siku ya leo. Roho Mtakatifu, naomba utulivu Baba wa mbinguni kwa anga za Jehova, ili mtoto huyu baba yangu akwe na amani, Baba wa Isaka. Roho Mtakatifu, tazama, naomba neema kubwa ikae juu yake. Naomba ushindi Baba wa mbinguni ikae juu yake. Naomba ulinzi Baba wa mbinguni ikae juu yake. Naomba neema Baba wa mbinguni ikae juu yake. Roho Mtakatifu, tenda, wewe ni Mungu. Asante baba yangu, umekubaliana nami. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen. Ndugu yangu, ungekufa. Yaani, lakini nilihubiri asubuhi nikasema ukuta ukikuzingira unayaona but unatoka. Kwa hivyo ulikuwa na Yesu, mtumikie Yesu. Ulikuwa na Yesu. Nakwambia hivi, simama mara ya mwisho. Hebu ndugu, enda ukae hapo nyuma. Enda ukae nyuma yake. Aya, unatetemeka mwili. Hebu kuja ukae kiti ya mbele.
Kama unasimama na unasimama, hiyo kutetemeka ni hiyo. Aya, keti. Imebaki tu padogo. Imebakia tu padogo. Keti sasa. Hivi tu kama unasimama pamebakia hivi. Ndio nauliza Rabi akuguze mara nyingine. Hey. Yaani inafaa tu nianze mkutano hapa kila siku sasa ya kusaidia watu kila siku. Yaani niombenge tu watu wakija kila siku, hata school fees moja ya term moja. Na kweli hujawahi? Na kweli Bishop inawezekana? Hey? Hata hujawahi. Na kweli hujawahi? Na kweli wana matokeo watoto, hata wewe mwenyewe unashindwa ukiwa mzee nani atakushika mkono? Sababu kweli waliharibika. Na kwa sababu huko rudisha Mungu shukrani. Sasa hiyo yote ulisaidia tu, ulisaidia walimu, ukasaidia shule kujengeka, lakini kwako mwenyewe hakuna. Kanisa la Mungu hakuna. Siku moja jaribu, ambia Baba nataka kutafuta school fees ya watoto wangu. Kama ni wanne natafuta mmoja, mwezi huu, mwezi wa pili ingine, mwezi wa tatu ingine, mwezi wa nne ingine, nilipe deni la Jehova. Nimtolee angalau hata moja hasara kudhibitisha mtoto wangu ya kwamba babu ulimmalizia. Uone vile Mungu atakutendea. Na kama unaguzu ukiwa mahali hapa, tenda tendo kwa jina la Yesu Kristo. Mtu aliye na imani. Nasema Baba nataka tu nisimame nawe. Nasikia Jumapili alihongana hapa sana. Akaambia Asheri hayuko sasa, wewe unajua, wewe unajua, wewe unajua. Nimesikia yote na nimeikanza, nimeambia watu wote kujeni kwa Asheri. Bwana pewe sifa. Oh, sema amen. Unajua aliomba sana nikae mwezi siku ishe mpaka kesho, lakini imenimpata wakati mbaya. Kwa hivyo atashangaa kesho. Ni Saturday. Atashangaa Saturday. Sema amen. Atashangaa Saturday. Vile mwingine alishangaa Saturday nyingine. Na wewe ni rafiki yangu, wewe ni jirani yangu, wewe ni mpendo wangu, wewe ndio sasa ni support. Support tu mkono wako huu. Sema amen. Na uone vile Mungu atatenda. Bwana pewe sifa. Sema amen. Tuweke tiles. Wewe uliye mgonjwa, siku ya kuja kunawa ipo. Unakuja unanawa kama ni Tuesday. Nawa tu, nawa tu na uende nyumbani. Hakuna maombi itakuwa unakuja unanawa tu na unaenda nyumbani. Unanawa unaenda nyumbani. Oh, tutapona. Kwa sababu lazima kidimbwi kiwepo. Jamani, kama unanipata shout amen. Hallelujah. Sema amen. Kwa hivyo mpendwa, nataka kusema kwamba neema ya Yesu inatosha. Tusimame kwa jina la Yesu. Nataka kuwakubali mbele za Baba. Na Hosana, Hosana, Hallelujah, Hosana, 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 tumwimbie Hosana, Hosana, Baba Hosana, Hallelujah, Hosana, Hosana. Ninaimba tumwimbie Hosana, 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 Hallelujah, Hosana, Hosana, tumwimbie Hosana, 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 Hallelujah, Hosana, Hosana. Tunaimba tumwimbie Hosana, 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 Hallelujah, Hosana, Hosana, Hosana. Tumwimbie, tumwimbie Hosana, Hosana, Baba Hosana, Hallelujah. Kwa hivyo tuombe kwa jina la Yesu. Baba, nimekuheshimu na nimekuamini. Moyo wa mwanadamu kujitolea kwake ni bidii ya imani. Ninaombea watoto wako Baba Yesu wakabarikiwe. Baba Redeemer wakainuliwe. Yesu uliyepima imani ya watu ukapima imani yao.
Kwa jina la Yesu nimeomba nikisema amen. Asante.
Kazi zao, sababu wamekumbuka neno lako Baba yangu, naomba Baba yangu ukumbuke nyumba zao. Roho Mtakatifu tenda, sababu wewe ni Mungu. Wale wenye wako nyumbani Baba wa mbinguni wamesimama Jehova kupitia till. Roho Mtakatifu wanapoenda kugusa runinga zao Baba yangu, Roho Mtakatifu nasema malaika waende waguse mahali wamegusa. Roho Mtakatifu waguse Baba yangu mahali wamegusa. Wakati malaika wanapogusa Baba yangu, wacha uponyaji ipatikane kwao. Wakati malaika wanapogusa Baba wa mbinguni, wacha baraka ipatikane kwao. Roho Mtakatifu utatenda Baba yangu, sababu wewe ni Mungu. Angalia, naamurisha anga za mbinguni Baba yangu apata abariki watoto hawa. Naamurisha anga za mbinguni Baba yangu abariki watoto hawa. Naamurisha anga za mbinguni Jehova ileta amani kwa watoto wako. Roho Mtakatifu utatenda Baba yangu, sababu wewe ni Mungu. Sante kwa utulivu Baba yangu. Sante kwa amani ya siku ya leo. Sante kwa baraka kwa watoto wako. Sante Yesu wa Nazareti, wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.